Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama mnavyoona hapo nyuma yangu ni nguzo za umeme zilizowasili kutoka Dar es Salaam ambazo zimekuja kukamilisha awamu ya tatu ya umeme vijijini katika kisiwa cha Mafia. Nguzo hizi pamoja na matransformer pamoja na maringi ya waya vimewasili takribani siku tatu zilizopita na meli kutokea bandari ya Bagamoyo na zinasambazwa, na kwa awamu hii ya tatu ya umeme, umeme utamaliza vijiji vyote vilivyobaki vya wilaya ya Mafia. Wilaya ya Mafia ina vijiji 23. Awamu ya kwanza tulipata umeme katika vijiji 16 na sasa tunamalizia vijiji vingine 7 vilivyobaki, na umeme utakwenda kwenye vijiji vyote hivyo 23. Kwa awamu hii tutabakisha vitongoji vichache sana ambavyo vitakuja katika awamu ijayo ili kukamilisha ile sera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ifikapo mwaka 2021 kila kijiji na kila kitongoji katika nchi ya Tanzania kinakuwa na umeme kupitia wakala wa umeme vijijini maarufu kama REA. Mradi huu kama nilivyosema ni awamu ya tatu, lakini tulikuwa katika awamu ya kwanza kabisa tulibahatika kisiwa cha Mafia kupata vijiji 16, lakini kukawa na changamoto za wananchi kutokuwa tayari kupisha upitishaji wa nyaya pamoja na nguzo ili kukata mazao yao ya minazi, miembe na mikorosho. Lakini baadaye tukajaribu kuwaelimisha na kuwahamasisha. Ilikuwa ni zoezi kubwa kidogo lililochukua takriban miaka mitatu na mpaka tukaweza kufanikiwa kukamilisha zoezi hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana REA awamu ya pili tukashindwa kuingia, na hivyo wilaya ya Mafia ikakosa. Lakini REA hii ya awamu ya tatu tumepata na vijiji vyote 23 vitapata umeme.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.